Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni asante kwamba anaendelea kusimama na sisi na kututetea katika maisha. Ni kuendelea kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, kuendelea kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ni ya 18, tutasoma mpaka 20. Sura ya 18 tusoma 16 hadi 21. Basi Obadia akaenda kwa mfalme Ahabu akampa habari hizo, naye Ahabu akaenda kukutana na Eliya. Ahabu alipomuona Eliya alisema, kumbe kweli ni wewe mtaabishaji wa Israeli. Eliya akamjibu, mtaabishaji wa Israeli si mimi, bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Sasa uwakusanye watu wote wa Israeli mbele yangu huko mlimani Karmeli. Hali kadhalika wakusanye wale manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera, mungu wa kike, ambao huhifadhiwa na Malkia Yezebeli. Basi Ahabu akawaita watu wote wa Israeli, akawakusanya na manabii wote kule mlimani Karmeli. Kisha Eliya akawakaribia watu hao, akawaambia, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, mfuateni; lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Lakini watu hawakumjibu neno lolote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Eliya akamjibu, mtaabishaji wa Israeli si mimi, bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Eliya akamjibu, mtaabishaji wa Israeli si mimi, bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Ujue watu huwa wanasema ni sisi ambao tunasumbua, ni sisi ambao tunataabisha watu, na ukweli ni kwamba ni wao, kwa sababu wamekiuka amri za Mungu, wamekeuka na kuingiza miungu katika maeneo yetu, katika hiyo ploti yenyu, katika hata pale parokiani kule ambako mnaishi, wamekiuka na kuingiza miungu. Sasa ni wao wanafanya watu wataabike, ni wao wanafanya watu waumie, wanafanya tuwe na hali mbaya ya weather, wanafanya magonjwa yakae katika miili za watu kwa sababu wameinua miungu, wamekaribisha miungu. Kazi yao wanataka miungu iendelee, miungu yao iendelee kufanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hao ndio wataabishaji wetu.
Hao ndio wanatutesa, hao ndio wanatufanya mambo mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio wanatutesa kwa njia moja au nyingine. Lakini hawataki kukubali. Ndio maana utasikia hata kwenye plot mtu anakuambia, we mama unaomba sana, unatuharibia usingizi, unatufanyia nini, unatusumbua, unatutaabisha. Hapana, sio wewe, ni wao. Wanataka tubebe lawama, ila hali lawama sio yetu. Wanataka tubebe lawama, ila hali lawama sio yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanatuwekea lawama ambao wanajua vizuri ni wao wameingiza miungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wamejichanganya, wameingiza vitu vichafu, wameingiza mambo mabaya, hawataki hata tuongee juu yake. Hawataki tusali. Tunaposali, tunapopiga fire, maombi ya fire, unasikia wanaongea mbaya. Utasikia hata wakikuwekelea kwamba unaharibu parokia, unaharibu sijui nini. Hakuna chenye umeharibu. Wao ndio wanaharibu, wewe unatengeneza. Unapopiga fire, unaposali, unapoachilia nguvu za Roho Mtakatifu, unavunja na kuharibu mavitu zao. Kwa hivyo wanaanza kukupiga vita. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe muombaji, wewe ambao unapiga magoti mbele ya Yesu Ekaristi na kusali, wanaposema wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe padre, wanapokusema jua kwamba, wanapokusema kwamba unaharibu system, waulize ni system gani hii inaharibu. Hawataitaja kwa sababu unaharibu system ya giza. Unaharibu system ya giza. Hawataitaja, watanyamaza. Kwa hivyo wataanza kukufrustrate. Wataanza kukufrustrate, kukuhangaisha, kukubabaisha, kukuongelelea vibaya. Wao umefanya hivi, kuongelea vitu vibaya vibaya, ili uonekane mchafu, ili uonekane vibaya. Usikate tamaa, endelea, ushindi umekaribia, na ukweli utaonekana kwamba ni nani anayetutaabisha. Na kulingana na mada yetu ya leo, tushajua ni nani. Ni wao, ni Ahabu na jamaa ya baba yake. Kwa sababu gani? Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Wamekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu nini? Mabaali. Ndio kwa sababu mambo haiendi vizuri. Ndio kwa sababu watu wanateseka na kusumbukana kwa njia moja nyingine. Kwa hivyo ni kuweka sala, ni kumtumainia Mungu. Usiogope wanaposema ni wewe.
Jua kwamba ndio wamejidhihirisha ni wao, kwa sababu wamekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu mabaali. Tumsifu Yesu Kristo. Tukirudi nyuma kidogo kwenye hili somo, Eliya alikuwa mafichoni, lakini baadaye Mungu akamwambia jitokeze, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, alafu nitanyesha mvua nchini. Yaani Mungu alimwambia aende Eliya akajionyesha kwa Ahabu, Ahabu ambaye alikuwa anamtafuta, ambaye ni adui sasa. Na Mungu atanyesha mvua. Hatuendelei kukaa mafichoni, tunajitokeza. Alipoenda, kwa sababu kulikuwa na ukame nini na nini, Ahabu na Obadia walikuwa wanaenda kutafuta majani upande huu upande huu, tafuta chakula ili kulisha watu. Kuna hata manabii ambao Obadia alikuwa amewaficha 100, alikuwa amewaficha ili wasiuawe na nani? Na Ahabu. Baadaye Eliya alikutana na Obadia. Obadia alikasirika, hakutaka wakutane kwa sababu Ahabu atammaliza. Na Eliya alimwambia, nenda ukamwambia bwana wako kwamba niko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuogopi. Nenda ukawaambia wachawi tuko hapa. Nenda ukawaambia wale ambao wameleta miungu na wameingia na kuabudu vitu za kishetani, waambie tuko hapa na wafanye chenye wanataka kufanya. Hatuogopi tena, hatujifichi tena. Tumekuja na fire, tumekuja na Mwenyezi Mungu. Mungu ametuambia tuje tukajionyeshe, na Mungu akisema tuje tukajionyeshe, mwenyewe anaenda kutupigania. Kwa hivyo hatuwaogopi hata kidogo. Ninarudia, hatuwaogopi hata kidogo. Mungu anaenda kututetea. Mungu anaenda kutupigania. Mungu anaenda kutupea amani. Mungu anaenda kutupea ulinzi, kutupa ushindi, na ukweli unaenda kujidhihirisha. Hasa watu wasifikirie kwamba watatupiga vita, wasifikirie kwamba watatufanya sijui nini na nini. Mungu yupo na sisi. Amen. Mungu yupo na sisi. Eliya kuogopa, nenda ukamwambia Ahabu nipo hapa. Nenda ukawaambia wachawi, waganga, washirikina, watu ambao wameingia kwa devil worshiping, kwa Illuminati, kawaambie tuko hapa na hatuwaogopi. Tuko hapa na tuwaogopi. Walikuwa wanasema ni sisi tunataabisha, ni sisi tunafanya watu wapitie shida, na kumbe ni wao, kwa sababu wameingiza miungu zao. Watu wameingiza miungu zao, wameingiza nguvu zao za kiilluminati, za kuabudu mapepo mashetani, zinasukumia watu magonjwa, zinafanya watu mimba zinatoka ovyo ovyo, zimeingia katika akili za watoto, watoto wanakuwa na utovu wa nidhamu, familia zina amani, watu wanakaa kugombana gombana. Ni wao. Mashamba ya watu haifanyi vizuri, watu wanapanda, wanatumia mbolea, wanafanya, lakini hawavuni chochote. Kwa nyinyi ndio mnatutaabisha, sio sisi. Sisi ni kuleta suluhisho. Sisi ni kuleta suluhisho.
Kuleta suluhisho. Kwa sababu Eliya alikuwa mtu wa Mungu, hata Obadia alikuwa anafikiria kwamba akienda kuambia Ahabu kwamba amemuona Eliya na Ahabu amwambie nipeleke, Eliya atapotea. Kwa hivyo Eliya ilibidi amhakikishie kwamba nipo. Tumsifu Yesu Kristo. Nipo. Alitambua kwamba Mungu anaweza fanya chochote. Nipo, sitoroki, sibanduki, nipo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari wa 15 unasema, Eliya akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi aishivyo, ambaye ninamtumikia, leo hii nitajitokeza mbele ya mfalme. Sitajificha, leo hii najitokeza mbele ya nani? Ya mfalme. Basi Obadia akaenda kwa mfalme Ahabu akampa habari hizo, naye Ahabu akaenda kukutana na Eliya. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu za Mungu, nguvu. Eliya anaashiria nguvu za Mungu. Ahabu za mabaali, za kishetani, za utofu wa nidhamu, za watu ambao hawataki kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, zikakutana. Amen. Tutaona ni nani atashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Zikakutana. Ahabu alipomwona Eliya alisema, kumbe kweli ni wewe mtaabishaji wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue vile nimesema na narudia, watu wanaokaa chini na kusali, unasali rosari, unaenda adoration, unasoma neno lake Mwenyezi Mungu, unapiga fire, unakuja huduma, unaenda kwenye kitubio, unaishi maisha matakatifu. Mara nyingi watu wanafikiria ni sisi ndio tunataabisha watu. Unakaa mbele ya Ekaristi. Kuna hata wamama ambao wanakaa kanisani wanasali, wanakaa mbele ya Yesu Ekaristi wakisali. Utasikia watu wakiwasema, hao mama wanakaa kaa kwa kanisani, sijui wanaomba, shida yao ni nini, wanaomba sana. Haujui hizo sala zao ndio zimekushikilia hata wewe. Ni hiyo mdomo yako na kierere yako. Unaanza kuwasumbua kwamba nafunga chapo, nafunga chapo saa 10, nafunga chapo saa 9. Si umeze hiyo chapo, kaa nayo kwa tumbo. Kama ulikuwa unafikiria ulikuwa unajenga maridadi, meza, kaa tembea nayo kwa tumbo. Unahangaisha watu kwa sababu wanakaa mbele Yesu ya Ekaristi na kusali, inaanza kukusumbua. Ndio utapata hata mtu mwingine atakuja kwa chapo kuinama tu hivi na kuondoka, unafikiria amekuja kusali. Hapana, amekuja kuangalia kweli ni maombi tu unaomba ama kuna kitu kingine unafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawa encourage, kaa mbele wa Yesu ya Ekaristi, sali, soma neno lake Mwenyezi Mungu, ingia kote katika misa, amuka asubuhi, naenda katika misa, chukua Biblia, soma neno lake Mwenyezi Mungu, piga fire. Usiogope hata kidogo, wasikutishie maisha, wakusumbue. Wewe umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio nimesema watu ambao tunashika maombi, wakina Ahabu wanasema sisi ndio wataabishaji, sisi ndio tunaleta taabu, sisi ndio tunataabisha watu, tunasumbua watu. Na kweli tunasumbua kwa sababu hatutakubali wainue miungu zao tukiwa. Hatutakubali watoe sadaka zao chafu tukiwa.
Tutapiga fire, tutaendelea kusali, tutaendelea kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuchoma mapepo na nguvu za giza, tutaendelea kuharibu nguvu za kiwachawi, hatutaacha. Tutaendelea kung'oa madhabahu ambayo wakina Ahabu wameleta na kusimika katika maeneo zetu, tutaendelea kung'oa. Kwa hivyo hawa watu wanafikirianga sisi ndio wataabishaji. Ila hali wataabishaji ni wao. Ila hali wataabishaji ni wao. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya akamjibu, mtaabishaji wa Israeli si mimi, bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Eliya amelitoa clearly. Wasifikirie sisi ndio wataabishaji. Wataabishaji ni wao na jamaa ya baba yao. Ni wao. Kwa sababu gani? Wamekiuka amri za Mwenyezi Mungu. Munisikilize vizuri sana. Wamekiuka amri za Mwenyezi Mungu. Amri ya upendo, tukae kwa upendo, wanataka fujo. Amri ya kusapoti uhai, wanasema watu wako huru kutoa mimba na kuua. Amri ya kumwabudu Mungu peke yake, wameingiza nguvu za giza. Wamekeuka amri ya Mungu. Mume na mtu mume na mtu mke kuishi pamoja, wamekeuka. Wanasema mume aoe mume, mke aoe mke. Hapana, wamekeuka amri za Mwenyezi Mungu. Ni wao wataabishaji, sio sisi. Ni wao wataabishaji, sio sisi. Na mambo mengi. Sasa amri za Mwenyezi Mungu wamezibadilisha. Alafu wanasema sisi ndio wataabishaji. Wataabishaji ni nyinyi, sio sisi. Mungu alitupa inji, Mungu ametupa ulimwengu mzuri tuishi. Watu wameharibu mazingira, and then mazingira yameanza kutugeuka, hali ya hewa ya anga imekuwa mbaya kwa sababu ya uharibifu ambao sisi wanadamu tumeufanya. Kwa hivyo tumezikeuka amri za Mwenyezi Mungu na mambo mengi. Na kuabudu mabaali. Watu wameacha Mungu kabisa. Watu wameacha Mungu kabisa. Na watu wanasimama na madhehebu wanajua kwamba sio ya Mungu, hawamwabudu Mungu na wanaendelea. Hata ukiwaambia wanaambia, sisi tuko vizuri. Na wanajua, sio tu hawajui, wanajua wanachokifanya. Wanajua wanachokifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Wameingiza nguvu za giza. Wanasikia sijui wengine walienda kwa nchi gani, wakapewa powers, wamekuja ndio wanazitumia, wanazifanyia nini? Wanazitumia kwenye sijui miujiza fulani. Nini inaendelea? Mbona tusikuite mtaabishaji? Ni wewe. Kwa sababu hasira ya Mungu inashuka watu wanapofanya vitu kama hivi. Hasira ya Mungu inafanya nini? Inashuka. Kwa hivyo mimi nafurahi Eliya alimwambia Ahabu ukweli.
Wataabishaji ni nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakusanye watu wote wa Israeli mbele yangu huko mlimani Karmeli. Hali kadhalika wakusanye wale manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera mungu wa kike ambao huhifadhiwa na Malkia Yezebeli. Imagine hata wanahifadhiwa, wanatunzwa vizuri. Badala ya kusupport kanisa, usupport church activities and whatever, wewe unatumia mali yako kutunza miungu. Alafu unafikiria tutabarikiwa. Hatuwezi. Unafikiria ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Halimpendezi. Tunajiharibia na kujiharibia kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Ahabu akawaita watu wote wa Israeli, akawakusanya na manabii wote kule mlimani Karmeli. Kisha Eliya akawakaribia watu hao, akawaambia, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Na ni swali nawauliza wote ambao mnasikiliza, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu mfuateni, lakini ikiwa Baali ni Mungu basi mfuateni yeye. Fanya maamuzi, mwache kutusumbua. Kama unataka Mungu njoo mfuate. Kama umechagua kwenda kwa Illuminati, kwa vitu za kishetani, nenda. Acha kutusumbua. Acha kuja huku kwenda huku kujichanganya. Acha kutusumbua. Fanya maamuzi. Mungu amekupa akili na amekupa freedom of choice. Uko huru ku make choices. Kuna watu wengine wanatuchanganya, mara wanakuja kanisani, wanakuja misa, wanakuja nini, kumbe tena wamejichanganya, wako kwa hizo vitu zingine. Acha kutusumbua. Kuna watu wengine wameshika Biblia kwa mkono na wanajua kwamba hawamtangazi Kristo. Wanajua wanatafuta damu, sijui nini. Muache kutuchanganya. Amua kama unataka kwenda kwa mashetani, nenda. Utajua mwenyewe. Kama unataka kuja kwa Mungu, njoo tumwabudu Mungu pamoja. Njoo tumwabudu Mungu pamoja. Kwa hivyo pia siku ya leo, siku ya maamuzi. Fanya maamuzi. Kwenye unataka kuenda, nenda, usitusumbue. Sisi tumemchagua Mungu. Wewe kama unataka kumchagua Mungu, tufuate. Kama hutaki, nenda, acha kutusumbua. Fanya maamuzi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Fanya maamuzi yako. Naomba maombi ya leo, Mungu aachilie fire kubwa itakayoleta ushindi katika maisha yetu, na sisi tuendelee kusali, tuhangaisha hawa watu kabisa, wajue Mungu yuko, wajue tunamtumikia Mungu aliye hai. Na pia tunaposali, Mungu aendelee kukutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Njia zetu zifunguke na tuweze kupata ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wanapadre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Kwa njia ya kipekee, na waitishieni nguvu za Roho Mtakatifu. Na waitishieni na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yenu. Nikianza kusimama kinyume na mabaya. Mara nyingi wamesema sisi ndio wataabishaji, ila hali sisi ndio tunawatengenezea, tunawawekea mambo vizuri. Naomba Mungu akatawale. Naomba Mungu akatawale na kutawala kabisa. Tunang'oa na kuharibu nguvu za giza. Tunang'oa na kuharibu za shetani, miungu ambazo wakina Ahabu wamezileta, tunaziparalyze zote katika jina takatifu la Kristo. Hazitakuwa na mamlaka kwetu, hazitakuwa na mamlaka kwa taifa letu, kwa familia zetu, kwa maparokia zetu, kwa maplot zetu, kwa watoto wetu. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Damu ya Yesu iendelee kufanya kazi, damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mara nyingi wamesema sisi ndio tunasumbua, ila hali wao ndio wanasumbua, wameingiza vitu vichafu.
Wameingiza giza, wamefuatilia vitu za kiuchawi, vitu ambazo hazimtukuzi Mwenyezi Mungu. Tunaziharibu zote, tunaziharibu zote. Naomba Mungu ukajidhihirishe, ukajidhihirishe, ukajidhihirisha kabisa. Tunaharibu ratiba zao zote, tunaharibu mipango zao zote in the mighty name of Jesus. Hatujifichi tena, hatuwaogopi tena. Tunajua tuko na Mungu, tunajua tuko na Mungu ambaye anaenda kutupigania na kututetea katika haya yote. Mungu tutetee na utupiganie, na achilia hata na malaika na watakatifu. Saint Michael, naomba ukatembee. Saint Padre Pio, tembea, ondoeni hizo uchafu. Tunaondoa uchafu katika jina takatifu la Kristo. Padre Pio, tembea kabisa, vunja, ng'oa nguvu za giza ziondoke zote katika jina takatifu la Kristo. Watoto wa Mungu wakuwe na amani. Mahali ambapo tunaishi, sehemu ambapo tunaishi, tukae vizuri. Mahali popote hili somo linafika, watu wakae vizuri bila kuteswa, bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kuwa kubwa. Tumaini letu kwake Mwenyezi Mungu liendelee kuwa kubwa. Mungu, naomba ukatende na ukatende kabisa. Tumeng'oa na kung'oa na kung'oa kabisa huo uchafu wote uondoke in the mighty name of Jesus. Mungu aendelee kutenda na kutenda kabisa katika maisha yetu na katika mahitaji yetu yote ya kila siku. Mabaya ituachilie, giza lituachilie, vitu za kishetani zituachilie. Wanaotupiga vita katika huduma, Mungu usikubali tupigwe vita tunapofanya huduma yako, tunapotangaza neno lako, usikubali tupigwe vita. Usikubali watu watupige vita na watusumbue. Tunaomba kazi ya Mungu iendelee, ikabadilisha watu wengi, ikaleta watu wengi kwako in the mighty name of Jesus. Na pia Mungu, naomba ukaachilie neema kwa watoto wako, neema ya kukuchagua wewe. Wengi wanakujua na wamekataa kuchagua, wanachagua giza, wanachagua vitu za kiiluminati, vitu za kishetani. Tunakataa hiyo. Tunaomba neema ya watu kukuchagua wewe na kukufuata wewe. Mungu, endelea kujidhihirisha katika maisha yetu na kutana na mahitaji ya watoto wako wote. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ili huduma ya Mungu iendelee mbele vizuri. Mama Bikira Maria nao pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.